Just thank the Lord. Just tell the Lord, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Oh, thank you, Lord. We give you praise and we adore your name this morning. You are the Lord and God Almighty, and besides you, we have no other God. Thank you, Lord, for blessing us today. And thank you for this privilege to be at your feet in the name of Jesus. Just like Mother, we have chosen to be at your feet, O Lord. Thank you, Jesus, because we know this is our time and this is our moment. Thank you, Lord, because you are lifted in our lives. And thank you because of your manifestation. Thank you for the transformation and the renewal of our minds in the name of Jesus. Your plans are better than ours. Your ways are better than ours. Teach us, Lord, to know your ways and to know that you are true in the name of Jesus. Lord, as we proceed the rest of the program, we are inviting your power and your grace to be so powerful in this place, to loose those that are bound, to heal the sick in the name of Jesus. Thank you because of the conviction of the Holy Spirit is going to be in this place like never before in the name of Jesus. Whoever is feeling low, there will be a lifting. There will be a lifting in the name of Jesus. Whoever is scattering in their life, they will collect together in this service in the mighty name of Jesus. What we rise against is the power, strongholds, and principalities that are against such a service, and how we declare by divine authority that our service is blessed. Whatever we shall do in this place is going to be prosperous. The breakthrough of God is going to be in this place, and none of us shall be left behind in the name of Jesus. Thank you for all of us, oh God, as we continue. Let your presence go with us and give us rest. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Sipigie Yesu makofi mazuri. Come on, you can do better than that. Sasa kama uko nyuma usogee mbele, mbele kidogo. Nikwambie kitu alafu tuendelee. You can have your seats in the presence of God. Tukae tafadhali. Jipigie makofi mazuri kwa sababu ya kuja. Come on, appreciate yourself. You are very special. You are very peculiar. Amen. Unaamini wewe ni wa pekee? Do you believe that you are special? Nataka tokeni nyuma tafadhali, tokeni nyuma na mharakishe kwa sababu hatuna wakati. Hiyo kiti hakuna mtu amewekewa, by the way. Ni yenu. Ni yenu. Amen. Brian, usiende ukumbushe hao leo ni Sunday. Turn to your neighbor and tell them, neighbor, we have a name. No, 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 no. Tell them, neighbor, we have a name. Waulize, do you know the name? Muulize kama, do you know that name? Eh? Ask them, do you know that name? Ambia mwenzako kwa sababu ni ukweli. Wacha reverend. Ambia wewe wengine, I don't have a car, but I have a name. Ambia, I don't have a plot, but I have a name. Ambia, I don't have a lot of money in my bank account, but I have a name. Mwambie, I am blessed because I have a name. One of the gifts that God has given to us is the name.
Special gifts that God has given to us as believers is the name. So whatever you need, you ask in the name of Jesus, the Father gives you. Whatever you're going through, you cry out the name of Jesus, the Lord delivers you. The kind of healing you need is found in the name of Jesus. We have a name. We have a name. I don't know how you pray, but in my prayer, I mention Jesus like a million times because it is a name that we were given by the Father, that when we ask of Him anything through that name, He gives us. There is power in the name of Jesus. You know, there is something that happens through this name. And let me tell you one thing, Christians don't know this secret. Lakini kule kwa shetani wanajua. One of people alikuwa kwa interview alikuwa anasema alikuwa ameenda kufanya initiation kule kwa chini ya bahari, and then I don't know what he saw. And then he said Jesus, and then everything ikaanguka yote. And then they were rebuking him. Don't mention that name here. Don't mention that name. Because it is not only a name, it is an anointed name. It is a peculiar name. Demons bow at the mention of this name. Angels bow at the mention of this name. Our situations will bow at the mention of the name of Jesus. Hallelujah. We have a name. Another day, Sarah K alienda pale mkutano Kamukunji. You know Sarah K? Dr. Sarah K? You know that lady? Alisema kuna watu walimuita kwa hoteli wakamwambia, we want to make you rich. We want to give you money. But there is something you must do. Don't mention the name of Jesus in your meetings because you are hurting us. Na yeye akasema kaba pesa sikare no nĩngũgweta rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova. It is our time to mention the name of Jesus to destroy the works of the enemy. Hallelujah. Waambie tutakupatia pesa na mali, lakini usitaje jina la Yesu kwa mikutano yake. Sisi tunatangaza leo tuko na jina na tutatangaza jina la Bwana katika maisha yetu. Tuaseme amen. We have a name and we love the name of Jesus. The Bible says the name of the Lord is a strong tower. The righteous runs unto it and they are safe. Do you run when things are okay? No, you run when things are bad. Lakini Biblia imetuambia hata mambo yakiwa mabaya unakimbia. When you run to the name of the Lord, you are going to be safe. I don't know if you are understanding this. The name of the Lord is a strong ni nyumba njake muthiringo. Yaani ukiingia hapo hakuna mtu anaweza kufuata hapo ndani.
And it is strong.
Do you know what we are talking about? Ate waikira hau ona caitani angĩũka arĩ we mwene ndetĩkĩrĩtio gũkũhutia in that name. Wacha nikwambie kwa sababu unashindwa tu vile nakwambia. Kuna nchi ambayo inaitwa America. Sema America. Kama unapenda siku moja kwenda America, sema America. Let me tell you about America. America is the most powerful nation on earth. Ndio China inajaribu na Russia, but the most powerful nation on earth is America. And God bless Donald Trump. Anafanyanga mambo tu mimi inanifurahisha. Anakanyanga hiyo Al-Qaeda na mashababu wajinga. Na Mungu amuongezee neema ya kuwapiga kwa sababu sisi hatuna hiyo uwezo. Sasa yeye amewekwa hapo na Mungu awakanyage. In the name of huyo mwanaume wakati alichaguliwa, vile wale wengine wanapelekanga bendera ya chama ile imewaweka kwa uongozi pale kwa ofisi. It is the most powerful office on earth. Yeye alipeleka kitabu ambacho kinaitwa Holy Bible. Donald Trump. Kitabu ambacho kinaitwa Holy Bible. Alisema whatever I will be doing, I'll be referring to this book. Naye muangalie vile Mungu anamsaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Leo hii ukiwa wewe ni citizen wa America, either uwe Afghanistan, uwe Iraq, uwe Mogadishu, yeyote atacheza na wewe anaweka kidole kwa moto.
Sababu umeitanishwa na Amerika. Umeitanishwa na nini? Na Amerika. Hata sasa hivi naona wanakimbizana na Iraq. Iran wanakimbizana na Iran. Usidhani Iran wanajifanya mashujaa, lakini mtimo iko na kule nyuma, because they know. They know about that nation. They know about that nation. Now, when you have the name of the Lord, imagine kama hiyo ni America ina protect watu wake namna hiyo. Awe kiwete, awe kiziwi, so long as ameenda kwa nchi fulani, lazima atakuwa protected. Na mjaribu mumguze, mtaona moto. I don't know, niliona jana kwa magazeti somewhere 20 years ago kuna terrorist fulani ambaye alilipua 4 American citizens. Niliona wamemtafuta kwa miaka 20, walimpata jana na amekamatwa, amewekwa ndani after 20. Yani kama afadhali wamalize miaka mingi wakitafuta mahabusu ile ambayo iliwakanyaga. Na je, sisi ambaye tuko na Mungu ambaye ameumba hadi hiyo Amerika, you are untouchable in the name of the Lord. Kama Amerika iko hivyo na wao ni watu tu wana ngozi tu nyeupe, hata kuna black Americans. What about our God in heaven? What about our God in heaven? Let us know the secret in the name of the Lord. Tell your neighbor, we have a name. Tell them, use the name of Jesus. Mwambie vizuri, use the name of Jesus. Bila kuogopa na bila kutetemeka. Ukiamka asubuhi usikie ni kama kichwa inauma, sema in the name of Jesus. You heard it? I rebuke you. Ukiamka asubuhi uone ni kama hii kazi inaisha, unasema in the name of Jesus. Unatumia tu in the name of Jesus. Kila kitu ambacho utaona kwa maisha yako kinaenda vibaya, wewe taja tu hilo jina. It has the ability to align things for you. The name of Jesus. Eh? The name of? The name of? It is a great name. Kama tutajua kuitumia, your life will be very okay. Very okay. Jua tu kutumia hili jina. Hata upatwe na nini utakuwa unasema in the, hata uongei na mtu tu. Eh? Hata ukipanda kwa matatu unasafiri unakaa hapo. Unajua mimi sinanga stress. Unajua wewe ndio unajipeanga stress. Ile gari ambayo iko expensive hii dunia ni pesa ngapi? Eh? Acha nikuonyeshe ni unajisumbuaga tu na vitu za takataka. Hebu niambie Makena zile mnajua, eh? Mnajua gari gani expensive? Ati damu ya Yesu. Nauliza gari. Siulizi damu. Najua kuna mtu alituambia hapa Friday, ucio muthuri ararĩ na rũgano. Akatuambia mimi nachukia watu wanashinda wakisema Bwana tunafunika barabara na damu ya Yesu. Akatuambia you are misusing the blood of Jesus. Ati damu ya Yesu ni ya kufunika dhambi, sio barabara. Kama Yesu alikuwa anataka zifunikwe barabara angekuja na lami.
Hata dhambi zinafunikwa za nini? Sisi achano nazo.
Sio muthuri Ngai mwathani.
Dhambi zinafunikwa za nini?
Eh? Uliza your neighbor, do you know the most expensive car in how much? To guess, tuseme Lexus, si ndio? Lexus V8 Lexus, si ndio? Tuseme inatoka, tuipatie ngapi? 15 million? Tuipatie 15 million, si ndio?
Ndani kidogo.
Ah, tuipe 20. What? Eh?
Patie 40.
Tuipe 40. Sawa, tuipatie 40. Kuna niliwaambia Sunday, hadi kuna umbwa zinakula vizuri kutushinda. Tunaongea mambo ya 40 million. Tunaongea mambo ya 40 40. Mimi huwa sijisumbui. Nikienda kwa barabara tu hivi nisikie nataka kubebwa na gari ya pesa mingi. Gari ya pesa kwanza natafuta kiti ya pale mbele na ninakaa free anga free. Naenda natafuta ile basi kubwa naingia hapo mbele. Inanibeba. I have the name. Sasa yule ambaye ako na Lexus, mimi hata actually nimebebwa na gari kubwa kumshinda. Unajipa amani. Ambia mwenzako jipe amani kwa jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Hey, kama wanashinda wakikula kuku, ndũthiĩ ũgũre ngingo ya ngũkũ harĩa ya gĩbaũ ũrĩe. Nĩkĩ kĩrakũgia? Nenda ununue shingo ya kuku pale, kula. Kwani kuna kuku na kakuku? Kuna kuku bila hiyo shingo?
Wanakula nyama, wanafanya nini, wanafanya nini? Thiĩ ũgũre mahu ũrĩe na wĩhe thayũ na useme I am blessed. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nenda tafuta kanguo kazuri hata kama ni kamtumba. Nenda upige pasi. Ukitokea kwa watu wanakuona uko mashuhuri. Are we together? Sasa hata wasichana na ma ladies mko best. Niliona pale wivu ni 100 ama ni 200. Ndĩronire cigecanũrwo ũguo. 100. Eh?
Ni kupaka tu mafuta.
Sasa unashinda ukijisumbua nini? We have a name. We have a na Mungu hawezi tembelea mtu ambaye ako na masumbuko ndani ya moyo wake. That's why I'm telling you that. No kinya wihe thayo nigetha Jesu one handu ha guka. Lakini ukiwa na mahangaiko atakujia wapi? Atakuja pahali. Hey, kaa hivi kwa nyumba. Hii hata nashinda mnajisumbua sometimes nini? Eh? Enda ujifunze hapo. See you have the name. Ruga tunyeni, ruga okorwo nĩ tũmahuka nĩ tũgũrũ tu twa ngũkũ hau. Waga icio thi wethe wenye, ruga. Ruga gakima, ruga rĩmwe kamũcere once in a while. Alafu unaweka tu hapo kwa meza unasema leo watoto wangu mtu akule kenye anataka. Na ndio warora budget hiyo. Lakini umechafua meza, lakini ni mia ngapi? Ria kile murenda. Ria kiria. Sometimes kuwa wazimu, nenda utengeneze. Grace kwetu nilikuwa nimeona ametengeneza ka timetable ka chakula. Timande sijui ni pilau, sijui na stew. Kurwara urari murwaru we. But it is good. Nenda by faith. Enda uandike hapo, Monday tutakula hii, tutakula hii, tutakula hii. Eh? Are we together? Sometimes wigũrũ ũkĩona ko ciana ciaku ithomagira kĩmũcũ, hũrĩra mũndũ rĩmwe wa nduthi mwĩre gĩra ciana ciakwa citware harĩa cukuru. Magĩre we na ngaigana no ciana ciaku ũrĩa ũngĩenda gũikara. In the name of
Jesus.
Sisemi kila saa. Nasema once in a while. Washtuke hivyo waambie leo hata hatukuli kwa nyumba, hizo masufuria wachana nazo. Leo tukitoka church tuambate na gũkũ ndĩmũtware maica kũrĩa marĩagĩrwo na gũkũ.
Karĩa mũtwe.
Ukai tuthie.
Karĩa mũtwe.
Unaenda pahali unajijaza sometimes. Stika iganona waiga atia. Haziwezi tosha. Chukua watoto wako, peleka pahali wanunulie chipo. Matige kuonagira chips ngathĩti-inĩ.
Hau nĩ ma. Nĩ wandeithia.
Si ndio? Yani sitagakĩigana.
Nĩ wandeithia mũhunjia.
Tuko pamoja. Moe mere umuthi tutirarora ũũ ukai ndĩmuonie harĩa tũrathiĩ. Mũthi muoe kĩmetha kĩmwe handshake, mwĩtĩkie. Mwĩtĩkie no ndũgatinde ũgĩciria mere leta menu wĩre mũndũ ũrĩa kĩrĩa ũkwenda. Ona ũngĩhũthĩra 2,000 kamũtũrĩre karĩ kĩ? Maisha ni hii ya sasa, kesho is not promised.
Amen.
Mnadhanianga ati kukula maisha ni lazima uende kwa raha zingine za dunia. Hapana, ona kuria wega no maisha mega. Kunyua wega no maisha mega. Ati we wanyuĩte Fanta December kwanyu gĩcagi. That's bad. That's bad. Teng'arire, hey mai. Mai mana kuna ni mwĩrĩ waku ũramisi soda. Guy, mimi nakuwa kichwa mbaya. Mimi naweza shika pesa nataka nifanye kitu. Nisikie imeniambia nikakule. Ona ndieciragia maita maya. He mwana ndirarera.
Hata kama unalea.
Ai. Ũtindage wĩhinyĩrĩirie. Hi? Tinde ũkĩnunga thubu gũkũ wa citagwo atĩa? Ndũthiĩ rĩmwe, ninasema once in a ĩra ciana ciakwa mwĩyoge, mwĩkĩre wega, kujeni. I have a name by my side. Tuthiĩ. Twendeni niwapeleke Taji Gardens, twendeni Coconut Creek, twende niwapeleke. Rĩmwe makue matware harĩa hetagwo atĩa haha Uhuru? Hetagwo atĩa haha? Haha maĩ. Hetagwo atĩa? Blue Spring, not Blue Spring.
Blue post. Blue post.
Blue Post. Wapeleke hapo. Wapeleke hapo. Muikare hau. Ona mwarĩhio 300 kũingĩra kuuga I have a
Gũtirĩ hagio gũtonya.
Rĩu ũtarore.
Unaweza enda ingia na ukae huko tu.
Mwaka mũgima ũtũrage ũrereaga gũkũ kĩganjo, nĩkĩ ũreka gũkũ ndumagare? Toka, enda enda ujue ulimwengu bwana. Atĩ nĩ gwethera ciana, kaciana karĩ mũrigo. Niĩ ndingĩtĩkĩra, niĩ mwana ndangĩhinyĩrĩria ndigaikare wega. Maheni nĩ moru. Oh! Si niliambiwa nakuja na sahani yake yake na huko. Usirudi kujifinyilia kwa sababu ya watoto. It is bad. Gutigacoke kwĩhinyĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana.
Kama alipoteza sana mahali.
Macoke maneneha nĩ wacio ona matingĩgwetha. Ona thimũ nake mami endete kũ tigana nao we. Ona jiangalie. Jiangalie kwanza. Mokire magĩgũkora. Hapana. School fees, sijui kiatu, nini, ambe ũrĩ nawe. Wĩcokerie ngatho.
Amen.
Wamama hata mnagonjeka sio kwa sababu ya mashida yenu, mnagonjeka kwa sababu ya hawa watoto. Jifikirieni once in a while. Sijasema kila wasaa na sijasema watoto wasiangaliwe, but once in a while think about yourself first.
Amen. Amen. Amen.
Ai.
Amen.
Ene atia
Wathi.
Ona karangi ndũkona ga kwĩhaka gũkũ na gũkũ.
No ateire nĩ athiĩ agacaria kũrĩa aceragio.
Naiguo mũhanaga wega mwĩhakĩte. Ona gacuĩrĩ ndũngĩcenjia, ti atĩ ndũrĩ mbia, no nĩ ũndũ wa ciana rĩmwe onawe wĩririkanage.
Amen.
Ai. We have a
Name.
and I challenge you from today. Nenda uamue, shika pesa. Ah, niona ingĩgĩtereri kũrĩha. Nĩguo ndĩrauga no ndĩrĩri nginya kũrĩha rent mweri ũmwe ndĩe wega. Na ũcio ageria hinge nyũmba ĩyo anjĩre kana nĩwe wikaraga kuo.